NEMRI waliponiita kwanza kutaka kuthibitisha hilo jambo lipo, mimi nikawapa ushahidi wa ule wa Zanzibar. Na huwa nasema wazi, ukienda YouTube ukiandika ushuhuda wa 4A9 unaona, na kila kitu huwa napeleka, usifanye kitu cha kuficha, nafanya kitu kiko wazi. Sasa unatakiwa ujenge hoja au uulize swali au uthibitishe. Hata waliponiita, basi tumeambiwa na katibu mkuu na nini, na watu wanalalamika kwa nini hatukushughulikii na nini. Ndio nikajua kumbe unaweza kushughulikiwa si kwa mawazo ya ndugu zako, ni kwa mawazo ya watu wengine. Sasa kosa hapa liko wapi? Maabara inapima ni ya Muhimbili, sio ya kwangu. Sawa, kaenda kapima mtu. Kosa ni kusema kumbe kuna uwezekano. Unajua sasa sheria ya dawa haijasajiliwa na nini, tusubiri dawa isajiliwe. Haya ni ya mimi, wao na TACAIDS pale Ocean Road kuna ofisi yao hivi. Iwapo ule shahidi, zile pressure zote zikawa zimeshuka. Sasa tunasubiri sheria ya dawa. Kipindi cha nyuma ilikuwa imesajiliwa, nimepimwa, lakini sheria ilikuwa ya kusajili dawa ilikuwa bado. Kwa hiyo tukabidi tusubiri. Tuliposubiri hatukufanya ubishi. Tukaipeleka 4A9 ikasajiliwa, ikapimwa kwenye mamlaka, ikaenda chuo kikuu jina. Mimi sikukubali, lakini hakuna njia. Haiwezekani mti wetu mpaka upate jina la Kilatini ndio utambulike, wakati mti unatoka Kigoma, unatoka Mara, unatoka wapi. Lakini sasa unafanya nini? Maana alokuwa mbele ndio anataka. Tukakubali, hatukubisha, tukawapelekea mti na mti upo. Lazima ipimwe. Bahati nzuri ikapimwa, ikaonekana hakuna sumu kuvu, hakuna nini, wakaisajili dawa. Dawa iliposajiliwa, utaratibu ukitaka kutangaza unalipia 150,000. Lakini usiseme unatibu, sema unazidisha kinga. Tukakubali, kwa sababu sema si mwenye nguvu bwana, hatuna namna nyingine ya kubishana naye. Lakini kajua tutakutana tu mbele, hamna neno. Mimi huwa sina haraka, naendaga taratibu. Sasa kile kipindi cha ITV kikanirudisha tena NEMRI. Mgea akaniambia bwana njoo tuzungumze. Mimi nikasema nitakuja. Nikaenda mara ya kwanza, akawa yuko busy, si kuna waziri, kuna nini, nikamwambia hamna neno. Natumia hela yangu, naambia bwana hii ni hela yangu ya mafuta, kwa nini nakuja kwako alafu unapanga appointment utimize appointment? Safari ya pili Msigwa tutakutana. Kweli akanikaribisha vizuri. Nakumbuka alikuwa anakunywa supu na mimi akanialika, nikamwambia hapana, nimeshazoea maharagi na mihogo, kwa hiyo supu siwezi kutumia. Alikuwa na mtaalamu mwingine wa miti, mtafiti. Mimi na kijana mmoja sindikiza, kwa hiyo tukawa watu wanne kundi chetu. Unasemaje? Akaambia unamjua Msigwa? Akaambia Msigwa mimi namjua. Tukaanza kuzungumza. Inabidi formula yako yote utukabidhi sisi, alafu sisi ndio tufanye, alafu tutakuwa tunakupa ripoti. Mimi nikamwambia sikiliza bwana, mimi ujinga huo sina. Ujinga wa namna hiyo sina. Na najua nyie ndio sera yenu. Na bahati nzuri mwenzake akamwambia, mheshimiwa, sio Msigwa peke yake, asilimia ya watu 50 hawataki kukabidhi formula yao kwetu. Nikamwambia hichi ni kipengele ambacho kitafanya watu wasiungani mkono na nyie. Tunaweza tukakupa mkataba, tukajaribu kuona vipengele gani ambavyo wewe vikubali, tujaribu kubadilisha ili tuendane sawa. Nikamwambia yoyote yale, mradi sera yenu nyie ni kutaka mtu aje asarende kwenu, kwa maana auleze mti ni huu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwa upana, alafu yabaki mtizamaji. Mimi hiyo kazi siwezi kufanya. Sasa uiamini taasisi yako? Ambia ni mtazamo wako. Mimi siamini kukupa kitu wewe afu nibaki mtizamaji. Nikamuuliza swali, sidhani kama lilimpendeza. Niliuliza maswali mawili. Swali la kwanza niliuliza, tokea taasisi imeanzishwa hadi leo, Mtanzania anajivunia kwa